Japo vyama 12 viliakilishwa katika mwanzo wa safari ya kuvunjilia mbali vyama vyao na kukiunda chama cha Jubilee katika ikulu ya Nairobi hapo jana, tayari hali ya atiati inajitokeza. Chama cha PNU ambacho kiliakilishwa jana ikuluni kikikumbwa na mtafaruku wa uongozi na haswa juhudi za kumfungia nje katibu wake John Okemwa Anunda, suala lililotupiliwa mbali na jopo la kutatua mizozo ya kisiasa. Gavana Munya ambaye amevuka sakafu na kujiunga na PNU akitaja kuvunjilia mbali vyama vyao na kujiunga na Jubilee ni kuzima mashindano ya kisiasa.
We've been saying consistently, allow parties to thrive. Let people compete. Let people work as coalitions the way they have worked in the past, and it has worked. Still, the Constitution says you must have representation.
Ikiarifiwa kuwa wanaoshikilia kauli kama ya Munya wanaangalia hali ambapo uteuzi wa wagombea utawakosesha waliofungwa nje mahala pa kujisetiri, na hivyo watalazimika kuvuka sakafu na kujiunga na vyama ambavyo vinamuunga mkono Rais Kenyatta japo haviko ndani ya Jubilee.
I think we really want to reap or whatever. What we want to do is provide alternatives. We may become even over time, the PNU, the ruling coalition may rejoice that an alternative existed for their candidates who may not manage to get nominations, who are popular, who are liked by the people, and who would end up parliament.
Kadhalika, chama cha Ford People kinakabiliwa na migogoro ya uongozi, huku mwenyekiti wake ambaye alikuwa ikuluni jana akitofautiana na naibu wake kuhusu kuvunjilia mbali chama chao. Vyama hivi visitake kupoteza kabisa wafuasi wake katika ngome zao.
There is nothing wrong with PNU positioning itself to have MCAs, to have MPs, to have governors. That's part of political competition.
Vyama hivi vikitakiwa kufanya kongamano la wajumbe tarehe 8 mwezi ujao kuafikia kuvunjiliwa mbali kwa vyama hivyo. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.